Mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Yesu ni Mungu, ana uwezo wa kusamehe dhambi za kila anayetubu. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza 9 pamoja na 10 unakutana na hii habari. Lakini sifa ya tano ya huyo mnyama, huyu mnyama anapata nguvu zake na uwezo wake kutoka kwa joka. Kitabu cha Ufunuo 13 sura ya pili, Biblia inasema yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sasa joka ni nini? Inaweza ikawa ni msamiati mwingine kwako. Biblia inalijibu hili kwenye kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa pili. Inasema akamshika yule joka, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Kumbe joka ni Shetani. Sasa tumepata maana. Mnyama huyo anapata nguvu zake na uwezo wake kutoka kwa Shetani. Inatisha sana. Maana ya pili ya joka inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza, wa pili, wa tano pamoja na wa sita. Naomba nikupitishe haraka. Neno la Mungu linasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ndipo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Sasa mtoto mwanamume atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma ndo Yesu Kristo. Sasa kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 15 na 16 una maelezo haya kamili. Hapo tunapata maelezo ya Biblia kuhusu maana ya pili ya joka. Joka haimaanishi shetani peke yake. Hapana. Lakini pia joka humaanisha ufalme ule ambao shetani aliutumia katika harakati ya kutaka kumuua Yesu alipokuwa mtoto mchanga kule Bethlehem. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni ufalme gani ambao mfalme wake alitoa amri ya kuwaangamiza watoto wachanga kule Bethlehem Yesu alipozaliwa? Utakuwa unajua hili. Bila shaka ni mfalme Herode aliyekuwa mwakilishi wa utawala wa Warumi. Sasa joka anawakilisha Rumi. Ufalme wa Rumi ulitumiwa na joka, yani shetani, kwa jaribu la kumwangamiza Mwokozi wetu alipozaliwa. Ikumbukwe kuwa wakati Yesu anazaliwa, Warumi walikuwa wanaitawala Israeli. Sasa joka huwakilisha Rumi. Huyu joka ni Rumi kabisa. Alikuwa na pembe 10. Pembe hizo 10 zilichomoza kwenye kichwa cha yule mnyama. Nataka nikukumbushe jambo. Pembe ni ufalme au mfalme. Sasa ufalme wa Rumi ulipoanguka uligawanyika katika falme ambazo zilitawaliwa na wafalme 10. Sasa falme hizo naomba nikutamkie kwa siku ya leo. Kwa mara ya kwanza kabisa, kuna ufalme ulikuwa unaitwa Alemania ambapo ndo Ujerumani kwa sasa. Kuna ufalme ulikuwa unaitwa Faranki ambao ndo Ufaransa kwa sasa. Kuna ufalme ulikuwa unaitwa Anglo Saxonia ambao ndo Uingereza. Kuna ufalme ulikuwa unaitwa Visigothia ambao ndo Hispania. Lakini pia kuna ufalme ulikuwa unaitwa Lombardia ambapo ndo Italia kwa sasa. Kuna ufalme wa sita, wa saba na wa nane ambao ulikuwa unaitwa Vandalia, Ostrogothi pamoja na Heruli. Sasa hawa watatu wa mwisho, yani kuanzia nafasi ya sita, ya saba pamoja na ya nane, waliangamizwa na Papa wa Rumi kwa sababu walikataa kuwa Wakristo. Mfalme Justinian aliungana na Papa kuzing'oa falme hizo tatu. Ilikuwa ni mwaka 538 kabla ya Kristo kuzaliwa. Papa alichukua milki ya mji mkuu baada ya mfalme kutoa amri ya kwamba papa awe kiongozi wa makanisa yote ya Kikristo. Na hapo ndipo Rumi akaupa upapa nguvu. Sasa yule joka, kitabu cha Ufunuo 13 sura ya pili, nifuatilie vizuri sana. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Endelea kupata picha. Hizo falme 10 ndizo zile pembe 10 juu ya kichwa cha mnyama wa Ufunuo 13 sura ya kwanza. Naomba nikufahamishe sifa ya sita ya huyo mnyama. Huyo mnyama amepata wafuasi wengi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Kitabu cha Ufunuo 13 sura ya 8, neno la Mungu linasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Lakini pia Ufunuo 13 sura ya 8, neno la Mungu linasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Ufalme huu ni wa kiserikali na kidini pia, unasujudiwa. Iko hivyo. Naweza nikakuacha na swali kwenye hili jambo. Unadhani huyo mnyama ni nani? Mpaka